Watu wengi wanataka Yesu yule mnakutana kwa barabara. Oh, Yesu Mungu alikuwa anapita leo, nasimama hapo dakika 2. Mimi nilikuwa ninaenda nyumbani. Nawacha Yesu anaenda huku Moi's Bridge. Wewe unakamata barabara ya Kapsabet. Wahubiri nao kutusumbua sumbua na giving and giving, omba omba, enda kanisa, prayer prayer, seminars, nini nini, mnatusumbua. Lakini nimekuambia nyinyi kanisa la Noah Message, how did Jesus stay with 12 men having families and they lacked nothing? Go and mfanye hiyo study next week, mkuje mniambie how. But one thing I know, Jesus made sure their businesses were working. Made sure if their wives were doing any business, it was scattering enough. They would collect enough money if it was business. Hata kama ni kibanda, Yesu alikuwa anahakikisha kama ni unajua samaki, zamani alikuwa anauza samaki eh? Samaki zote zenye zimevuliwa, mama amechukua, ameuza. Tunasemanga hivyo. Ati aliuza, tunasemanga hivyo. Mpaka vile waliishi mpaka Mungu vile alivyowaita. When you follow Jesus Christ, you will lack nothing. Hallelujah.
Amen.
You will be say amen.
Amen.
Hata nyinyi wanafunzi, kama unafuata Yesu na wewe unaanguka mtihani, jiulize kuna kwanga shida wapi? Shida iko wapi? There's a problem somewhere. There's a fault somewhere. Wewe tu umeokoka ilu. Na wewe ndio unashika tu mkia, baada ya kushika kichwa na masikio unashika tu mkia. There's a problem somewhere. Hello wanafunzi. Wanafunzi wale mko na message. The Bible tells us when you follow Jesus you will lack now. Why should you shika mkia? Hata kwa sababu katikati hapo. Hapo katikati hapo. Lakini wewe ndio tu unahesabiwa last. Mpaka hata wenye unahubiria unaguza hata wewe. Wewe Yesu wako anakusaidia kweli? It's a challenge today. It means there's unfollowing somewhere. Because Jesus has given us the spirit of wisdom and knowledge. And the Spirit of God will remind you everything you have learned. Fuata Yesu. Fuateni Yesu. Kama kuna problem hapo, that means kuna masaa huwa unajikata. Unajua unaweza amua kunifuata mimi na ufike mahali ujikate. Na mimi sijui. Nifikirie kumbe kuna mtu ananifuata, kumbe hakuna. Follow Jesus Christ. Mfuate hata kwa masomo na uone kama utashikanga mkia. Ati wewe unashika mkia na hata ikusitui. Eh? Sijui kwa nini Roho wa Mungu anaongelesha wanafunzi leo. There could be a problem somewhere. Kuna mahali umeacha Yesu mahali. Because watu wote waliokuwa na Yesu, hata wenye walikuwa wajinga wa mwisho, walikuja kuwa werevu mpaka wakaandika Bible. Imagine Petro, yeye alikuwa tu mwana mtu ya kuvua samaki. Mnajua mwenyewe mmewahi kutembea, najua wengi wenu hamjawahi tembea huku Lake Victoria. Victor ametembea Lake Victoria? Karibu ya kwenu. Unaonanga wavuvi. Wavuvi wengi wanakuanga ni wasomi. Mimi najua wamekaribia hapo kwenu. So wavuvi wengi ni yule kijana anajua tu kwa kijiji hivi, anaona baba alikuwa anaunda boti, anakaa kwa boti na anaanza kwenda kuvua samaki, anaanza kuuza. Anakuja peke pia anaunda boti yake na anapata pesa. Anakuwa kama na maboti. Mwambie Kiingereza hajui. Ataongea ile lugha yetu ile ya UK ile, eh? Lugha kamili. Na broken English, lakini ako na maboti zake tano hapo sita. Ako na do, ako na pesa. Sasa wanafunzi wa Yesu walikuwa wavuvi samaki. They were not learned, they were illiterate. Hiyo ndio lugha wanaongea saa hizi. Hawakuwa wasomi, lakini waliofuata Yesu, this is what we are reading about. Because Jesus transforms the life of people. Yesu anakupatia, ana transform, eh? Yaani anabadilisha. Wale maengineer mko hapa mnaelewa transformer inafanya nini. Sasa yani kama ile moto iko down, Ina step up power. Na ndio mnaona Paul nani Petro aliandika, mkisoma barua za Petro ni fupi fupi, lakini zimeandikwa, si ndio? Kwa sababu hawa hawakuwa wasomi wa nini, wasomi wa kawaida. Kina Petro, kina Yohana, nani mwingine kwa epistles, hata huyo Marko. Kwa hiyo vitabu vinne vya gospel, haleluya, si lazima niwafundishe. Kwa vitabu vinne vya gospel vya Injili, mtu aliyekuwa msoma alikuwa Luke, na Luke hata hakuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa sababu alikuwa msomi, alitaka kufuatilia apate hii habari za Yesu zilikuwa namna gani. Alikuwa researcher, alikuwa mwandishi, eh? Alikuwa daktari wa usomi. Sasa anataka kupata hizi habari sahihi, na ndio unaona kwamba kwa vitabu zote yeye ndiye ameandika vitabu nini, chapters mingi ziko inafika chapter 20 what? In 30 something, 20, 27 or 20 something. Ama na hizo kwa chapters ameelezea hadithi ya Yesu kwa upana. Lakini Mathayo anaongea, Mathayo ako na 28 chapters, lakini anaongea stories zake ni fupi fupi. Unavyosoma Matthew na usome na Mark zinafanana. Mark na Biblia inasema kwamba kulingana na theology inasema kwamba Marko ndiye alikuwa wa kwanza kuandika habari za Yesu.